Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize, Karima Story pamoja na huyu Kim.
Okay. Okay.
Huyu ni IT eh?
Yeah, IT wa Wasafi, Wasafi wasanii waga ni wote.
Sio nyimbo za Diamond tu. Lakini hata na Wasafi wote wote.
Tunaona hata Zuchu, hadi Zuchu pale ni wote.
Sasa huyu jamaa ndo aga mambo ya mzee wa makompyuta pale. Mzee wa kupandisha nyimbo YouTube wapi wapi wapi, huyu jamaa ndo aga anaenda kukabidhiwa, yeye ndo anafanya mambo.
Okay.
Sasa bwana, kuna jambo hapa bwana limetokea kidogo linaleta shida.
Ta fulani fulani hivi.
Harmonize bwana alisema kwamba tarehe 5 Novemba anaenda kuachia albamu yake.
Albamu yake.
Na hiyo kitu sio kwamba ni surprise bali ni ya zamani sana.
Yeah, kwa sababu alikuwa toka mwaka jana alisema kwamba Novemba anaachia albamu yake, lakini hakuachia. Akaja kusema mwezi wa tatu ataachia albamu yake, lakini hakuachia. Tena alipoenda Marekani ndo akatuambia kwamba tarehe 5 Novemba, alisema kwamba mwezi wa 11 mwanzoni nitaachia albamu yangu, lakini hakutaja tarehe. Akaja kutaja tarehe 5 mwezi ambao ni siku ya kesho ataenda kuachia albamu yake. Sasa tunaamini hivyo na watu wanasubiri, mashabiki wanasubiri albamu ya Harmonize siku ya kesho inatoka, na ameshasema na time itakuwa ni saa 6. Ataachia muda wa saa 6 kwa masaa ya East Africa. Kwa hiyo aliweka saa 12, si ni saa 6 ile, ameweka 12. Sasa kwa kizungu ni saa 6. Sisi kwa Kiswahili sita itakuwa saa 12 jioni, lakini kaweka 12 kamili. Kwa hiyo huenda ni saa 12 jioni au ni saa 6
Kamili za nani?
za mchana. Kwa hiyo ndo kasema hivyo Harmonize, na tunasubiri tuone albamu yake, tuanze kucompare ya King Kiba na ya kwake, iko wapi ni bora, vitu kama hivyo. Sasa Wasafi nao
Sasa huyu Wasafi nao bwana, huyu Kim kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kusema kwamba tarehe 5 Novemba kuna bomu zito linaenda kulipuka kutoka Wasafi.
Tarehe 5 siku ya kesho. Kwa maana yake wanakuwa wanakosea.
Sasa hawa
Kama ni hivyo, kama kweli ni watakuwa kwa sababu yeye kama wiki moja mbili nyuma hivyo aliwahi kusema kwamba nyimbo tatu ambazo zinakuja kutoka, kuna mizigo mitatu ambayo inakuja kwa ya Mondi, akisikiliza tu anaona kabisa kwamba ni halali wamchukie.
kuna kitu nikisikiliza
Hata mimi, hata yeye mwenyewe Kim Kanyindo angemchukia Kim, angemchukia kwa sababu ni nyimbo ni kali, nyimbo ni moto. Kwa hiyo huenda ameamua kutumia hiyo nafasi kuja kuna nini kuachia na wenyewe ngoma ile umzibie mshikaji. Inakuwa sio poa. Kwani msisubiri hata wiki ijayo? Kwamba basi mwache hata wiki ipite na nyinyi mje mwache mshikaji atoe albamu yake itembee. Lakini wanasema wengine pia riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Kwa hiyo yeye pia mnaweza mkaachia, lakini bado mshikaji akawa akasimama akawa top.
Karima Story akaja akasema, mnaona watu walivyochokozi, hawataki kuona Harmonize anaachia albamu yake kwa raha, wanataka kumbania tu. Tarehe 5 wanajifanya na wao eti wana jambo lao.
Kwamba tarehe 5 wanajifanya wenyewe wana kitu chao wanakuja kukiachia muda sio mrefu. Lakini ndio hivyo bana, kila mtu ana riziki yake na mashabiki zake.
Lakini pia kwa hii issue wataonekana wanamuogopa Jay Shetty.
Itaonekana hapo wamezingua sana. Kwa nini mtoe tarehe 5? Lakini japokuwa kila mtu ana management yake.
Ya basa kwamba hiyo ndo maana halisi ya Konde Gang. Teacher, Konde kujiita teacher. Teacher ni mmoja tu. Wacha waige wapate content.
Okay. Lakini sio albamu, itakuwa ni ngoma tu hawa. Kwa sababu albamu haiwezi ikatolewa tu hivi kishikaji shikaji wa Wasafi Mondi anaweza kaachia albamu yake kizembe hivyo.
Sasa kwamba hapo ndo mziki jamani unakufa. Yaani wako kwa ajili ya kukandamiza watu. Kwa sababu kwa kukandamiza nini? Kila kitu ni biashara, kila mtu na biashara zake. Hao sio watoto wa baba mmoja. Hakuna aliyemkataza yeye atoe na wengine waendelee na mambo yao. Mnatakaje kwamba tarehe mtu akiwa kapanga kitu chake basi wengine wasifanye kazi zao?
Lakini useme ndio hivyo kwamba kila mtu ana mashabiki zake, ndio hicho tunachokubali kwanza. Kwa hiyo unaweza mkatoa wote, hata na Alikiba atoe tena kesho nyingine. Kila mtu atoe, lakini kila mtu atapata wa kwake. Na alafu mtu anasikiliza content, anasikiliza kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kwamba okay, hii ngoma nimeielewa sana, ni kali. Mtu anachosikiliza hicho, na sio kwamba eti kwa sababu eti mtu fulani katoa.
Akatoa Diamond, akatoa fulani, alafu nyimbo sio kali, tusumbue kusikiliza. Tunasikiliza sisi mziki mzuri. Kwa hiyo sisi tutasikiliza ngoma ambayo ni kali, tutasikiliza kile kitu ambacho tunakiona kwamba hiki ni best, hapo tunasema yes, hii ngoma ni kali na tutasumbuka.
Au mwingine anasema kwamba nini wewe unabisha, hao WCB wanamkandamiza, kwa nini wasingesema muda wote huo, waje waseme siku ambayo Harmonize alitangaza. Anasema acha kubisha kitu ambacho kipo, sometimes kubali kuwa WCB wanazingua sana bwana.
Ila sometimes ukijiuliza mara mbili mbili inakuja hiyo. Da. Lakini ndio hivyo, kila mtu riziki yake ipo. Riziki mfungu saba.
Kwa sababu kwamba wanazingua nini mzee, kwani kakatazwa kutoa? Si kila mtu aachwe afanye mambo yake kwa raha na biashara zake. Au unahisi Bakhresa akipanga kutoa ukwaju Novemba inamzuia Mo kutoa ukwaju Novemba? Kila mtu ana bizinesi zake bwana, mbona huo ni utoto sana.
Mtu na biashara yake. Msipangiane maisha.
Sasa kwamba kwani wanazindua wote sehemu moja? Jamani, si kila mtu kivyake, japo ni siku moja. Kwani yeye huyo Harmonize ameilipia hiyo siku ya kesho kwa Mungu kwamba wengine wasifanye chochote?
Wasifanye kazi kwamba mimi ndo natoa hii kazi inabidi wasikilizie. Lakini wanakuwa wanahofia kwamba mimi nikitoa watu watashadadia sana, lakini pia hata wale ambao ni haters ambao wampendi Harmonize wataenda kusikiliza ile albamu yake, lakini kama mkisema kwamba mtoe wote kwa pamoja, inakuwa sio shikaji. Ungepa tu time naye akaachia na nyinyi mkaja mkaachia hizo nyimbo zenu, sasa hata baada hata wiki ijayo inawezekana. Lakini mimi naamini pia hapa wameshtua tu. Mimi naamini hawatatoa. Hawatatoa, wanatushtua tu hapa hivi nini, kwa sababu nitakuwa tumuone hata Simba mwenyewe kaposti kasema naachia. Lakini IT sasa IT wa kupelekewa
Kwa sababu kwamba kwa nini tusikubaliane kwamba kila mtu afuate mambo yake? Hebu tuacheni WCB bwana. Kwa sababu kwamba ila sahihi bila upepo wa Konde Gang hamtoenda mahali popote WCB. Kwa sababu kwamba utajijua mwenyewe. Kwa hiyo unataka Harmonize akiachia albamu Tanzania yote isikilize, hata kama mtu sio shabiki wake. Dada vipi kani story? Kwa hiyo wewe ukiambiwa kula mavi unakula tuete kisa umeambiwa kula.
Bila kujaji. Inabidi sometime na wewe uwe na akili ya kufikiria na ufanye maamuzi.
Huyu hapa anasema kwamba wana roho mbaya sana. Anasema kwamba Sadala na wanaye sio watu kabisa. Anasema wanavimba ujinga tu, wakwende huko. Yapo mwingine anasema kwamba kwani shida iko wapi? Si kila mtu ana mashabiki zake, au bado anatembelea nyota WCB? Si mnasemaga jeshi ni kubwa, jeshi la mtu mmoja.
Acha pambane.